Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, nampa baraka mdogo wangu. Unaimba. Yaani wewe nikikutizama mdogo wangu namuona Diamond, namuona Rayvanny, namuona Harmonize wa baadaye.
Karibu kupitia hapa Tanganyika TV. Jina langu ni Erasto Mashauri. Leo nataka nikujuze kuhusu safari nzima ya maisha ya Founder TZ, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 14 ambaye amejizolea umaarufu mitandaoni hivi karibuni baada ya meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale kuomba kuonana naye ili aweze kumsaidia kimziki.
Yaani huyu anafaa, kuna kitu kimoja kinaitwa combination.
Combination.
Chemistry. Hey, kuna kitu kinaitwa match. Sasa changanya Diamond, mchanganye Rayvanny, mchanganye Harmonize, unapata kitu kimoja kinaitwa Founder TZ.
Founder TZ ni mtoto wa nne kwenye familia ya watoto watano. Jina lake halisi ni Bamyungu Rode. Alizaliwa mwaka 2009 kwenye kambi ya wakimbizi Nyarugusu mkoani Kigoma nchini Tanzania. Founder anaishi na ndugu zake watano, wa kike wawili pamoja na wa kiume watatu. Founder anaishi na mama yake pekee. Baba yake mzazi alishafariki dunia, na hii ni baada ya miaka kadhaa kupita baada ya wawili hawa kutengana. Founder TZ ni msanii mpya kutokea Tanzania ambaye ameanza kujipatia umaarufu katika ulimwengu wa mziki. Msanii huyu mdogo ametoa nyimbo yake mpya inayoitwa Nitatokaje, ambayo ni wimbo wa kusisimua na kugusa hisia za wasikilizaji. Founder alizaliwa Tanzania, lakini baba yake ni raia kutokea nchini Kongo. Wazazi wake walitengana. Founder aliamua kuhamia Kigoma pamoja na mama yake mzazi ambaye alikuwa mkimbizi, na kipindi hicho Founder alikuwa bado ni mtoto mdogo sana. Huko Kigoma, maisha ya Founder ni magumu sana. Founder na mama yake hawana makazi bora, chakula cha kutosha pamoja na huduma za msingi. Mama yake Founder ni mkulima, lakini mavuno huwa ni haba. Ina maana wakati mwingine wanaweza kulala bila kula chochote. Founder anasema kuwa dada zake ndio walimpa moyo wa kuendelea na mziki, kwani waliona kuwa ana kipaji cha pekee. Na pia anasema kuwa anavutiwa sana na msanii Diamond Platnumz, msanii maarufu wa Tanzania, na anatamani sana kufanya naye kazi. Founder amejizolea umaarufu baada ya kuimba nyimbo za wasanii mbalimbali wa hapa Tanzania. Maisha mengine ya kushangaza kwa Founder ni kwamba anaishi kwenye nyumba moja pamoja na mama yake mzazi na ndugu zake wengine watano katika nyumba ambayo ina vyumba vidogo. Ndoto ya Founder siku zote ni kuja kuwa mwanamuziki maarufu na kuboresha hali ya maisha ya familia yake. Lakini kama ilivyo kawaida kwa wazazi wetu wa Kiafrika, huwa ni ngumu sana kuunga mkono kwenye juhudi za watoto wao wale wanapoonekana wana vipaji vya kuimba, kwani kufanya mziki kwa Afrika huonekana ni kama kazi fulani ya uhuni. Founder anasema mama yake pia hakumuunga mkono wakati ndoto zake za mziki hapo mwanzoni alipoanza kuzipambania, lakini mama alibadili mawazo yake alipoanza kupata pesa kutokana na maonyesho yake. Pesa alizokuwa anapata Founder sio pesa ambazo unaweza ukafanya vitu vikubwa, bali zilikuwa ni pesa ndogo tu ambazo alikuwa anazipata kwenye matamasha madogo madogo ama kwenye majukwaa madogo madogo ambayo alikuwa akipanda kwa ajili ya kuimba. Na pesa hizo zilitumika kwa ajili ya mahitaji madogo madogo ya kifamilia nyumbani. Na mara zote Founder alikuwa ni mtu ambaye akitoka kwenye matamasha hayo, pesa zote alikuwa anakuja na mkabidhi mama. Hivyo nadhani kwa mama ilimpa mwanga mkubwa zaidi, akaona kuna mafanikio makubwa ya kimziki kwa mtoto wake, na hivyo akaamua kuachilia baraka zote kwa mtoto wake. Ndio maana leo tuko hapa tunazungumza kuhusu historia ya maisha ya Founder TZ, kijana mdogo aliyeweza kusimamisha mitandao ya kijamii kwa siku mbili akizungumzwa yeye tu. Safari ya Founder kimziki haikuanzia kwenye uimbaji tu. Alianza kwa kuwa densa, akadensi kwenye nyimbo mbalimbali na baadaye akajaribu kufanya mazoezi ya kuimba, ndipo baadaye akajikuta na kuwa mtaalamu mzuri wa kuimba, na hivyo akaamua kuingia kwa miguu yote miwili kwenye sanaa ya uimbaji. Baada ya kuitwa na meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale, Founder alipata nafasi ya kufanya interview kwenye media mbalimbali ikiwemo media inayomilikiwa na msanii Diamond Platnumz Wasafi TV.
Ambapo kupitia kwenye interview ambayo alifanya Wasafi TV, amesema anatamani sana kufanya kazi kwenye lebo ya Wasafi. Ndoto ya Founder TZ siku zote ni kuja kuwa mwanamuziki maarufu ili kuboresha hali ya maisha ya familia yake. Ni kama walivyo wasanii wengine, Founder ana nyimbo zake nyingi ambazo hazikuwahi kutamba huko nyuma, lakini nyimbo pekee ambayo imeweza kumuingiza mjini ni hii nyimbo mpya ambayo inaitwa Nitatokaje. Nyimbo hii inaelezea kwa undani changamoto na fursa za maisha kwa vijana katika jamii na jinsi wanavyoweza kukabiliana nazo na ujasiri pamoja na ubunifu. Nyimbo hiyo imepokelewa vizuri na mashabiki wa mziki pamoja na wadau wengine wa mziki Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, ambao wameisifu kwa ujumbe wake wenye kuhamasisha na kuelimisha na pia kwa ubora wa sauti pamoja na kutumia ala za mziki. Kijana huyu mdogo amesema kuwa lengo lake ni kutoa burudani na elimu kwa jamii kupitia mziki wake, na kuwa anapenda kufanya mziki unaowakilisha uhalisia wa maisha ya watu. Kijana huyu pia amesema kuwa anatarajia kufanya kazi na wasanii wengine wenye vipaji na malengo sawa na yake ili kuinua tasnia ya mziki nchini Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Founder ni kijana mdogo sana ambaye ana mawazo makubwa na malengo makubwa kwenye mziki wake. Ametoa shukrani zake pia kwa watu wote walioshiriki katika kutengeneza na kusambaza nyimbo yake, ikiwemo timu yake ya uzalishaji, wafadhili, vyombo vya habari na mashabiki zake pia. Founder amewaomba mashabiki wake kuendelea kumuunga mkono katika safari yake ya kimziki na kuahidi kuwaletea nyimbo nyingine nzuri zaidi. Elimu ya Founder TZ yupo darasa la pili, ambapo ni sawa na kidato cha pili katika shule zetu za kawaida huku nchini Tanzania. Sifa za Founder TZ sio tu kwamba ni mwimbaji wa mziki, bali pia ni mwandishi mzuri wa mashairi ya mziki, ambapo nyimbo zake zote yeye mwenyewe ndiye hujiandikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama zilivyo busara kwa watu wengine, Founder pia hupokea ushauri kutoka kwa timu yake pale ambapo anapokuwa studio wakati wa kurekodi nyimbo, na hilo analifanya ili kuhakikisha anatoa nyimbo nzuri ambayo itawavutia wasikilizaji wake. Founder TZ amefanikiwa kutunga nyimbo nyingi pamoja na kurekodi nyimbo nyingi, lakini Nitatokaje ndo nyimbo pekee ambayo imeweza kumtambulisha Founder TZ kwa Watanzania pamoja na kwa wapenzi mbalimbali na mashabiki wote wa mziki. Kwenye nyimbo hiyo ya Nitatokaje yenye dakika 3 na sekunde 13, Founder amezungumzia vitu vingi kibao, lakini kikubwa ameyagusa maisha halisi ya kijana mdogo anayetamani kuja kuwa mkubwa kama wale waliofanikiwa. Kwenye nyimbo hiyo ametaja kuwa anatamani kuja kuwa mkubwa kama Rayvanny ama Harmonize ambao walikuwa chini ya lebo ya Diamond Platnumz, lebo ya Wasafi. Siku zote nyota njema huonekana asubuhi. Nyota ya Founder TZ imeanza kuonekana mapema kwa sababu bado ni kijana mdogo sana na bado ana nguvu, na kikubwa zaidi anaonekana na maono pamoja na fikra za kikubwa kwa kile anachokifanya. Maisha ya Founder TZ hayatufundishi tu kuwa kwamba tunapaswa kusimamia kile ambacho tunakipenda, lakini pia yanatufundisha kuwapa nafasi watoto wetu kufanya kile ambacho wanakipenda. Baadaye, baada ya miaka 10 mbele, sitoshangaa kuja kulisikia ama kuliona jina la Founder TZ kwenye ramani ya mziki wa dunia, kwa sababu hata hao wasanii wakubwa wenye majina makubwa, ukiangalia historia zao, walianza kutengeneza future zao wakiwa bado vijana wadogo sana. Na pengine tusishangae kumuona Founder TZ kwenye majukwaa ya Wasafi Festival, kwa sababu meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale ni mmoja kati ya watu ambao wana nguvu sana kwenye tamasha la Wasafi Festival. Hivyo kama aliahidi kumsaidia, tutegemee kumuona Founder TZ kwenye matamasha mbalimbali ya Wasafi Festival nchini Tanzania. Na huo ndio mkusanyiko wa historia nzima ya maisha ya Founder TZ ambaye kwa sasa bado yupo katika jiji la Dar es Salaam akiendelea kusubiri ahadi ya Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, ambaye aliahidi kumsaidia Founder TZ. Hii ni Tanganyika TV.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV.
Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.